Speakers wenzangu, waheshimiwa mawaziri, mabibi na mabwana, leo hii tuko hapa kuendeleza ndoto, ndoto iliyoanza mwaka 1963, na itakuwa vyema tuwakumbuke na tuwaenzi waanzilishi wa ndoto hii ambao ndio waanzilishi wa safari hii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, akiwemo Mheshimiwa Jomo Kenyatta, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania na Daktari Apollo Milton Obote wa Uganda. Wao ndio walikuwa waanzilishi wa safari hii ya kujenga Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kama mjuavyo, mwaka 1977 mashua ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ikapata changamoto na hatimaye ikazama. Lakini kama vile wahenga wanavyosema, kuvunjika mpini kwa jembe sio mwisho wa kulima, wala kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Mwaka wa 1999 kukaja tena viongozi wenye maono kama yale yale, akiwemo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Daniel Arap Moi wa Kenya, akiwemo Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi wa Tanzania na mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni wa kule Uganda. Wakaanza tena gurudumu hili na safari ambayo ilikuwa imepata hasara mwaka 1977. Mheshimiwa Rais, familia hii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ilianza na ndugu watatu, lakini safari hii kama tulivyokaa hapa hivi leo, familia hii imenawiri, imekuwa kubwa na sasa tuko ndugu wanane. Asante. Kwa hivyo Rais, hii ni familia ambayo inaendelea kukua, kuwa kubwa, na tunaamini katika uongozi wako kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, jumuiya hii itaendelea kuwa kubwa, kuwa na nguvu na kuleta utangamano zaidi. La mwisho, michezo hii Mheshimiwa Rais, wengi wanachukulia kama ni michezo tu, lakini ina madhumuni makubwa na malengo makubwa. Lengo kubwa ni kuleta wana Jumuiya ya Afrika Mashariki Pamoja. Ukiangalia wale ambao ni wachezaji katika dimba hili ambao litaanza hivi leo, wote ni wabunge ambao walichaguliwa na kura direct na wananchi. They are the true representative of the people. Kwa hivyo tukisema Wanaafrika Mashariki wote wako hapa Mombasa, hatujakosea. Manake wale ambao walichaguliwa ndio wako hapa hivi leo. Hii inaleta utangamano, inaleta umoja na inaleta undugu baina ya nchi hizi ambazo zinaleta Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja. Na mimi Rais, najua wazi kwamba wewe ni mkubwa wa wale ambao wanasukuma sana gurudumu la Afrika la kuwa na umoja wa Afrika, hususan the African Free Trade Area. Mheshimiwa Rais, a stronger EAC will be a beautiful, strong building block towards a stronger AU. Kwa hivyo tunaamini kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwa na nguvu, bila shaka Afrika itakuwa na nguvu. Na tunakuombea kama mwenyekiti wa jumuiya hii kwamba uipeleke jumuiya yetu pahali ulipoipata, uipeleke juu zaidi. Nikimalizia, Rais, mimi mwaka 2010 niliwahi kuhudumu kama waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini nilipokuwa nakaa hapa nilikuwa nawaza, nilikuwa na ndugu zangu kutoka zile partner states, lakini wote wametuacha. Nikasema, Mungu, I hope this is not a pattern. Manake ukiangalia kule Tanzania, Daktari Doras Kamala alikuwa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ametuacha, ameenda mbele ya haki. Ukienda kule Burundi, Mheshimiwa Hafsa Mossi ametuacha, ameenda mbele za haki. Ukienda kule Uganda, Mheshimiwa Eriya Kategaya ametuacha, ameenda mbele ya haki. Ukienda kule Rwanda, Mheshimiwa Mukaruliza ametuacha, alibaki ni mimi. Mwenyezi Mungu, nakuomba, nakuomba, nakuomba uniache niendeleze kazi hii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hayo machache mengi, nataka nimwalike kakangu Speaker wa National Assembly ya Kenya aje azungumze na mwalike rais wetu. Karibu.